Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tumepata nafasi na bahati tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Nafikiri unajua kama ambavyo huwa tunakutana hapa karibia kila siku. Haya ni makutano ambayo ndani yake kuna vitu vingi ambavyo huwa tunajifunza. Vitu hivi tunajifunza vya aina mbili tu. Tunazungumza kuhusiana na Mungu, lakini pia tunapata kujua athari za shetani na ubaya ambao huwa anaufanya katika ulimwengu. Ubaya huwa anaufanya kupitia watu. Watu wenyewe ni hao ambao miongoni mwao huwa tunakutana nao, ambako maisha ya nyuma, kipindi cha nyuma waliwahi kuishi maisha wakiwa watumishi kule wa shetani, wakafanya mambo mengi, wakajua siri nyingi za shetani. So baadaye Mungu akaja akawaokoa. Sasa hivi wako okay, wako sawa, wanamtumikia Mungu na ndio maana unaona wako hapa. So watu hawa wana siri nyingi ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo, watuelekeze namna vitu vinavyofanyika, lakini namna ambavyo Mungu anafanya kazi, alivyowaokoa na vitu vya hivyo. Sasa leo ni siku nyingine, tumepata bahati, tuko na mtu wa Mungu hapa ambaye yeye miaka ya nyuma huko pia aliwahi kuwa katika hayo maswala mabaya, lakini leo yuko okay, yuko poa, Mungu amemwokoa. So tutazungumza mengi na atatolesha mengi sana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima,
Tunamshukuru Mungu.
tumefurahi kufika hapa, tunashukuru sana na tumejisikia vizuri.
Amina, karibuni sana. Amen. Amina.
Hapa panaitwaje?
Hapa ni Nyasaka ya Msumbiji, kanisa la EAGT.
Okay.
Karibu sana.
Sawa, tunashukuru. Kuna watu hapo wanakutazama, wako wengi, lakini hao ni watu, lakini yuko Yesu ambaye unamtumikia naye anakutazama hapa muda huu, anasubiri kwenye ushuhuda wako asikie utaongea nini, yote uliopitia uwafundishe watu, namna ambavyo umemjua alivyokuokoa uwafundishe watu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo yuko naye pia hapa, malaika wake wako hapa wanaangalia hiki ambacho kinaendelea.
Yes, yes.
Sasa nafikiri turudi nyuma kwa sababu kila kitu waga kina mwanzo, na kabla hatujaingia kwenye ushuhuda kabisa, tupate kujua majina yako halisi, maana sasa hivi ni mtumishi, lakini nyuma huko haukuwa mtumishi. Majina yako halisi, mzaliwa wa wapi, kidogo historia, mpaka mambo yalipoanza kuingia, kilianza hiki, kikaja hiki, kikaja hiki, mpaka mwisho.
Amina, niwasalimie watumishi wa Mungu popote mlipo.
Amen.
Majina yangu naitwa Mchungaji Amili Gilbert Mkweza.
Okay.
Hapo nyuma sikuwa naitwa Amili, nilikuwa naitwa Emili.
Okay.
Ila kwa sababu ya mapito nilijikuta sasa nimepata jina hili la Amili.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, asili yangu ni Muha.
Okay.
Nimezaliwa Mwandiga, wilaya ya Kigoma mjini.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akanileta mpaka kufika hapa Mwanza ili nimtumikie.
Okay.
Amina.
Sawa. Turudi kwenye maisha ya nyuma zaidi ambayo yalikuwa ni yapo maovu kabla ya kumjua Mungu. Mwanzo kabisa vitu vilianzaje na ilikuwa ni wapi?
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri.
Ndio.
Maisha yangu ya mwanzo kabisa na mpaka kufikia sasa nitajaribu kusema kwa kweli na jinsi ilivyo. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya watoto wengi.
Okay.
Sasa familia yetu ile walikuwa ni Wakristo.
Ndio.
Baba yangu na mama yangu walikuwa ni Wakristo wakimtumikia Mungu. Sasa kulikuwepo na mkubwa wake na mama yangu, yeye alikuwa ameolewa Tabora, eneo moja linaitwa Chemichemi.
Okay.
Kwa hiyo aliongea na wazazi wangu wakataka kupata mtoto wa kwenda kuishi naye ili aweze kumsomesha. Kwa hiyo familia ya wazazi wangu walikaa wakaangalia ni nani anaweza kufaa kwenda kuishi hapo, wakanipendekeza mimi. Na hapo ilikuwa ni mwaka 80 mwanzoni huku, bado sijajitambua vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata neema ya kwenda pale Tabora. Sasa shida iliyoingia ile familia ilikuwa ni familia ya Kiislamu.
Familia ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Mama mkubwa ambao ni dada yake na mama yangu alikuwa ameolewa na mwanaume Muislamu na yakawa amebadilishwa dini.
Okay.
Kwa
Na nyumbani ni Wakristo.
hiyo nyumbani ni Wakristo.
Ni watumishi au ni watu wa kawaida, waumini tu wa kawaida?
Wakawa watumishi kabisa.
Watumishi kabisa. Na walijua mtoto wao anapelekwa kwa ndugu ambaye sasa hivi ni imani ya Kiislamu.
Ni Muislamu.
Kwa hiyo waliridhia.
Ya. Waliridhia.
Sawa.
Waliridhia kwa sababu yule mama alivyobadilishwa dini hakuweza kuambia ndugu zake.
Ilikuwa ni siri.
Ilikuwa ni siri.
Okay.
Kwa hiyo waliridhia niende nikaishi pale kwa lengo la kunisomesha na apate mtoto pale.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda sasa kuishi Tabora, nafikiri kwa mwaka 84 hivi.
Mm.
Na nimezaliwa 70 huko 1979 mwishoni huko.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni kama nilikulia pale.
Ndio.
Sasa kipindi kile kwa tunapelekwa Sunday school kanisani. Sasa nilipofika pale habari ya mambo ya kanisani yakakoma.
Mm.
Nikaanza kupelekwa msikitini.
Okay.
Sasa nilivyoendelea kupelekwa msikitini wakanibadilishia jina. Sasa ndio hili jina unalosikia naitwa Amiri.
Mm. Amiri.
Amiri.
Lina maana gani katika Kiislamu?
Amiri sikufuatia sana, wasema alikuwa ni swaiba wa Mtume Muhammad, rafiki yake.
Rafiki. Sawa.
Kwa hiyo wazazi wangu walipokuja kujua mabadiliko ya jina haikuwa shituko, ilikuwa inaonekana kama ni jina lile lile. Kwa hawakushtuka sana.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kule wananiambia uweze ukaitwa Emili, utaitwa Amiri.
Okay, sawa.
Basi nikaenda kuishi pale kwenye familia pale Tabora.
Mm.
Nikaenda kusoma shule ya msingi.
Mm.
Nimesoma sasa, ikafika muda mzazi wangu wa kiume akafariki.
Okay.
Ikabidi nirudi tena Kigoma.
Ndio.
Nilirudi Kigoma, wakawa wamemhifadhi mzee.
Mm. Mm.
Baada ya kumhifadhi nikarudi tena Tabora.
Okay.
Sasa baada ya kurudi Tabora, malengo yale ya kunisomesha sasa ile familia ya mama mkubwa yakaishia hapo,
Mm. Mm. Ambayo ilikuwa inakulea.
ambayo ilikuwa inanilea yakaishia hapo.
Mm. Baada ya mzee kufariki.
Baada ya mzee kufariki hawakuweza kunisomesha tena.
Okay. Uchumi ulishuka au ulikuwa ni nini?
Tatizo sio uchumi, ni kama walikuwa wanafanya vile kwa heshima ya mzee wangu akiwa hai.
Akiwa hai.
Kwa baada ya kufa baba yangu, yule baba mkubwa na mama mkubwa walikataa kunisaidia kwenye mambo ya shule.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Wakageuza sasa niende nikajifunze mambo ya Kiislamu haya, nikawe mhadhiri.
Okay. Mm.
Sasa mimi nilikuwa na ndoto katika elimu.
Mm.
Kwa hiyo nikajaribu kukataa.
Ndio.
Sasa kwa baadaye mzazi wangu mama yangu akasikia.
Mm.
Kwa hiyo akawa amekasirika sana.
Okay.
Sema tulikubaliana nikupe mtoto msomeshe.
Mm.
Imekuwaje tena unashindwa kumsomesha? Sasa unamwambia sasa kajifunze mambo ya Qur'ani, aende madrasa.
Mm.
Hayakuwa makubaliano.
Ndio.
Kwa nini mmenitenda hivi baada ya mume wangu kufariki?
Ndio.
Kwa hiyo familia yangu ya mama yangu na ndugu zangu walioko kule Kigoma ikawa imeenda kinyume na familia ya mama mkubwa na mume wake.
Mm. Okay.
Sasa hapo ilikuwa inaelekea mwaka sasa 97.
Ndio.
Hapo nilikuwa nimemaliza shule ya msingi, sasa nimefaulu kwenda sekondari, na kile kipindi elimu haikuwa bure kama ilivyo sasa.
Yeah.
Kwa alishindwa kunigharamia.
Sawa.
Sasa kule nyumbani baada ya kufa baba kule, uchumi wa familia ulishuka.
Sawa.
Sasa kulipotokea shida kati ya mzazi wangu mama aliyesalia na dada yake pale ninapoishi, kwa sasa ilionekana kama kuna chuki tayari imezaliwa hapo.
Mm. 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 Okay.
Sasa ikawa hawezi kusema na mimi tena vizuri.
Mm.
Sasa kwa hali ile nilivyoiona, ikabidi nitoke kwenye familia ya mama mkubwa nijitegemee sasa.
Ndio. Okay.
Maana ilikuwa imefikia hatari sasa, maana unatukanwa, unadhalilishwa, kwenu ni masikini, mambo yanakuwa mengi sana.
Okay.
Lakini nilikuwa nijaribu kusema kwamba mbona mlisema mtanisomesha? Sasa nikisema ndipo ugomvi unakuwa mwingi.
Mm.
Sasa nikaona hapa nisije nikapoteza maisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimetoka hapo sasa naelekea 98, nikajitegemea, nikapanga chumba.
Mm.
Sasa uhasama ukaendelea kuwa mkubwa kati ya familia yangu na familia ya dada yake na mama yangu.
Okay.
Sasa mwaka 2000 nikaona hapana, wacha niende Mwanza.
Sawa.
Acha niende Mwanza nikatafute maisha.
Na bado kijana mdogo.
Hapo sasa niko bado kijana, ni mwaka 2000. Shule nimaliza mwaka 1997.
Okay, sawa.
Kwa hiyo unaona kulingana na iliyopita, familia ile imeshindwa kunisomesha, wazazi wamegombana pale.
Mm.
Nikaona huu ugomvi ni mwingi nisiwe sababu, nikazima kujitegemea bado kijana mdogo.
Sawa.
Sasa nilipoingia Mwanza nilikuwa na uchungu wa kupata fedha ili nitafute heshima. Kwa sababu niliona familia yangu inatukanwa, inadhalilishwa.
Nadhalilishwa. Mm.
Kwa hiyo niliingia kwenye jiji hili la Mwanza, malengo yangu nataka nifanye chochote ambacho kinaweza kufanyika ili mtu aweze kupata fedha.
Okay, sawa.
Na hapo ndipo sasa niliingia kwenye mifumo ambayo haikuwa mizuri.
Okay, sawa.
Nilipofika Mwanza hapa, nilifika eneo moja wanaita Isamilo.
Mm. Samilo.
Isamilo.
Sawa.
Nikampata mwenyeji hapo alinipokea.
Mm.
Basi kwa kuwa nilikuwa nikuja na kamtaji kadogo, akanisha biashara kufanya ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kuwa nimeendelea sasa kuwa mwenyeji, ikabidi nitafute mganga wa kienyeji.
Okay.
Lakini bado sikuacha kuwa Muislamu.
Na uliendelea kuwa Muislamu.
Kwa ile leo sasa ni kama nilikuwa nimepandiwa nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo niliendelea kuamini katika Uislamu.
Na okay.
Kwa sababu habari ya Ukristo sikuwa najua chochote, kwa hiyo nilitolewa kule nikiwa mdogo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikulia hapo, napelekwa ibada, tunafanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba ile ni ibada ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa najua ni Mungu pale anaabudiwa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa nikaanza kutafuta waganga ili niweze kujikwamua, nimkwamue na mama yangu ambaye ni mjane.
Okay, sawa.
Sasa nilikuwa nikifanya ibada msikiti wa Makongoro hapo, kwa wenyeji wa Mwanza wanapafahamu. Kuna msikiti unaitwa Makongoro. Nafikiri hapo ndipo nilipata na mke ninaishi naye ambaye ni mama mchungaji kwa sasa.
Okay.
Sasa nikaambiwa kuna shehe yupo kutoka Singida.
Ndio.
Huyo shehe atakusaidia, utapata fedha, utapata mali.
Anayekwambia hayo maneno ni nani?
Nilimpata miongoni mwa wenyeji wa mjini, nikasema nahitaji kupata mganga ili niweze kupata hela.
Ah, sawa.
Kwa mtu akanielekeza, na yeye alikuwa ni mganga wake.
Ah, sawa.
Sasa nilipofika kwa yule shehe, yeye anatumia kitabu hiki cha Korani. Kwa nilipofika pale nikamwambia matatizo yangu, akachukua karatasi akaanza kuandika maandishi mekundu.
Okay.
Akaandika karatasi, sasa akawa ananipa zile karatasi, naweka kwenye maji, yale maandishi yanafutika, naambiwa nenda kaoge. Naenda naoga, anachukua tena karatasi hizo anaandika, anachemsha, anachanganya na madawa fulani hivi ya mitishamba, anakufunika shuka, anasema yuko anakupika.
Yeah.
Basi tulifanya naye mambo hayo kama miaka miwili.
Ah, mnafanya tu?
Kila baada ya muda ninaenda.
Anakutibu.
Ananitibu, yani nataka nipate fedha.
Sawa. Ah, sawa.
Kidogo kabiashara ambako nilikuwa nakafanya kakawa kama kamepata uhai.
Ni biashara gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya biashara ya nguo za special pamoja na urembo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo biashara ikapendeza kidogo, ikawa nzuri. Na biashara hiyo sikuwa nafanyia sasa hapo katika jiji la Mwanza. Baada ya mtaji kukua kidogo, nilienda kuinvest visiwani. Kuna kisiwa kinaitwa Izilagula. Ukipanda na meli unashukia hapo, au ukienda na gari unapita hapo Kamanga, Sengerema, Itabagumba, unachukua boti unaingia hapo sehemu moja inaitwa Zilagula.
Okay.
Sasa tulivyo biashara ilipopanuka sasa kule ni visiwani, kuna mwingiliano, kuna mambo mengi.
Ndio.
Nikarudi kwake. Sasa akawa ananifanyia vile vile. Ikawa pindi biashara ikawa sasa inadorora. Akaniambia itabidi tuchukue kitu tukachimbie pale mbele kwenye kiwanja cha msikiti pale wanakoingilia watu. Ni kweli alifanya hivyo. Kaandika vitu fulani fulani pale, akanuia, akafunga, nikatemea mate.
Yeah.
Tukaenda sasa kuchimbia mbele ya msikiti huo wa Makongoro.
Alikwambia ni kwa sababu gani hichi kitu lazima kikachimbiwe msikitini na sio barabarani?
Yes, aliniambia pale huwa kuna majini wema wanaingia pale. Kwa hiyo wale wakinipenda, ile nguvu wakiiona ikawa pamoja nao, ni rahisi wale majini wema kunipenda wakanipa utajiri. Kwa hiyo wanaweza wakaniletea pete ya utajiri.
Ah, majini wazuri wanaingia kusali.
Wanaingia kusali kwenye ibada hizo za kwao.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa naamini nikijua ni vizuri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuna majini wema watafika pale, wataniletea pete ya utajiri. Kwa hiyo watanisaidia ili niweze kupata kile ambacho nakihitaji kukipata.
Sawa. Kwa ile ilikuwa ni kama connection ya wao wajue kuna huyu ana hiki, ili kama kuna uwezekano kumsaidia tumsaidie. Hayo majini.
Yes, yani mganga alisema ile dawa akiweka pale ni kama kuwaita majini yanapoingia kwenye ibada yanione mimi, yanifahamu. Ndio maana nilitemea mate na yakanuia ya kwake.
Ah, sawa.
Ndio tukachimbia pale.
Ndio.
Na kwa kuwa tulikuwa tukifanya ibada pale, hawakushituka Waislamu wenzetu kipindi hicho waliokuwa wanatuona, kwa sababu wanajua sisi ni waumini wa pale.
Na mlifanya muda gani?
Tulifanya ni zaidi ya mara mbili.
Kwa maana ya usiku, mchana, ngapi? Muda wa ibada au
Kuna wakati mwingine tulifanya ile ibada ya alfajiri kabisa, tuliwahi.
watu wanaona hawaoni?
Tuliwahi, walikuwa hawajafika.
Walikuwa hawajafika.
Kwa hiyo ikaonekana kama tumewahi, baadaye anapoingia imamu akute tumeshamaliza. Kwa hiyo naye akiingia akitukuta hapo nje hashituki, anajua labda yeye amechelewa.
Ah, okay, sawa.
Na tumia tuliweza kufanya mchana kabisa ile saa 7.
Watu wanawaona.
Wanaona, lakini anasema usiogope hapo, wanaweza ukafikia wanakuona kumbe hawakuoni. Kwa hiyo tuliweza kuchimbia kabisa.
Hiyo ya mchana ina maana mliwahi kwenda na watu hapo na hawajawaona.
Watu walikuwepo sababu pale msikiti uko barabarani na kuna wafanya biashara hapo.
Eh.
Kwa hiyo tulifika pale tukawa kama hivi tunaongea, tumechuchumaa eneo, kumbe tunachimba, baadaye tukaweka.
Eh.
Pengine akipita tu ni kama anamsalimia yule, mimi kama wanioni hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulifanya hivyo. Biashara ikakua kidogo, afu baadaye ile biashara ikawa kama inajifunga tena. Nikamuuliza sasa tunafanyaje? Akasema inabidi uendelee kuoshwa.
Okay.
Nikamwambia okay, umeshaniosha mara nyingi. Mimi ninachotaka ni kupata fedha, mama yangu anateseka.
Upate mali.
Nipate mali.
Maana niweze kuikwamua ili kwa ile aibu iliyoonekana kwa familia ile ilikuwa inanitunza, kwa ilikuwa moyoni kama nimeathirika.
Sawa.
Kwa ilikuwa niko tayari kufanya chochote nitakachoambiwa ili kuweza kupata mali.
Fedha tu ipatikane
Fedha ipatikane niweze kumkwamua mzazi wangu.
na heshima irudi.
Yesu, heshima irudi ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo nikabidi mse, huna mganga mwingine ambaye anaweza akawa na nguvu kuliko wewe?
Ndio.
Akaniambia waganga wako wengi. Nikamwambia mimi nilihitaji kama kuna mambo ya kutoa ndagu au yani kufanya kafara.
Ndio.
Haki hii mara tunaoshana, mara tunachanjana minyembe, tunachukua muda bwana.
Okay.
Kwa yule akawa ni akanirufai kwenda kwa mganga mmoja yuko Kisesa.
Yupo Kisesa.
Waganga nao kama wanafanya rufaa.
Ah, sawa. Kabla ya kwenda Kisesa, hiki cha mwisho ambako mlikuwa mmechimbia pale msikitini pale hakikufanya kazi.
Sikuona matokeo yoyote. Na wala sikuona yule jini akinitafuta.
Ah.
Sasa niambia mgeni atakuja, akija mgeni oge vizuri, upake mafuta yale ya Kiarabu, unatoa maudi. Sikuona mgeni huyo.
Okay, sawa.
Sikuona mgeni, biashara ikaendelea kuwa ya kawaida. Na sasa mimi kiu yangu sasa hapo sasa ndo ujana umefika wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo akanirufai kwenda kwa mganga ambaye yuko Kisesa.
Ndio.
Na kwa nini alinipa yule mganga ni kwamba nimwambia nahitaji mganga mwenye nguvu kuliko wewe.
Okay, sawa.
Kwa hiyo waganga hawa wanajuana bwana.
Okay.
Ni mtandao kabisa, ni taasisi kabisa imekamilika.
Wanajuana.
Kwa hiyo nilipofika yule mganga nilienda, alikuwa ni mwanamke pale Kisesa.
Ndio.
Nikamwambia nimefika hapo, ninahitaji nipate kafara ili niweze kuwa tajiri.
Okay, sawa.
Sitaki tena kuchanja chanjwa, nimeshachanjwa mno, nimeshaogeshwa, nimeshapikwa sana.
Tutaki mambo mengi sasa hivi.
Sitaki mengi, nahitaji tu nijue unaweza kufanya kafara au uwezi.
Ndio.
Akaniambia mimi sina uwezo huo. Kwani nimefikaje hapa? Nikamwambia shehe fulani amenielekeza nifike kwako.
Okay, sawa.
Sasa alivyosikia yule maana ikabidi sasa akubali ajifunue.
Ah, sawa.
Akaniuliza pale kwako unaishi na watu wangapi? Nikamwambia pale kwangu watu wako watu 7 na mimi nikiwemo hapo Mwanza.
Hapo Mwanza hapo. Okay.
Na kwa kuwa kipindi kile na duka visiwani huko urembo na nguo, na kuna ndugu zangu walitoka Kigoma kutafuta maisha kwa wanafikia kwangu, sababu nilikuwa nishajenga mji hapo Kitangiri.
Ndio. Na sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwangu. Kwa wanakuja wafanya biashara zao huko, wakija wanaishi kwangu, wanaendesha maisha yao wakiwa kwangu.
Sawa.
Kumbe na watu 7. Sasa yule bwana kuna kitu alichoniambia ambacho kwa kuwa nilikuwa ulimwengu ule niliona ni kitu kizuri sana.
Yule shehe
Yule mganga sasa ambaye nimepelekwa kwake wa Kisesa, huyo mama akanambia una watu 7, ni jambo zuri, lakini hao sasa usione kama watu, waone kama mifugo, kwa sababu kwa kuwa unataka kutoa kafara, manake hao walioko hapo ni kama mifugo ambao unaweza ukachinjwa siku yoyote.
wa Kisesa huyo. Huyo mama. Okay. Ndio.
Na mimi hapo niambia wale nione kama mifugo, na kweli ule ubinadamu kaisha.
Okay, sawa.
Nikaanza kuwaza, kumbe hawa ninawafuga hawa.
Kapotea.
Nikamwambia kweli wapo watu 7.
Okay.
Sasa akaniambia kwa kuwa watu 7 wapo, mmoja wao sasa unaweza ukamtoa, lakini mimi sina uwezo wa kutoa kufanya kafara, nitakuposti kwa mtu mwingine ambaye ni baba yangu wa dawa, yani kama baba yake wa kiroho,
Okay. Wa kiroho, mkubwa wake wa kazi.
mkubwa wake wa kazi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wakati anasema nikawaza kichwa sema kweli watu huwa wanajifia. Sababu aliniambia watu wana kanuni ya kufa wenyewe. Sasa wote 7 kuliko mmoja afe bila kuacha maslahi kwenye familia. Si bora afe mmoja aache faida kwa watu wengine, wanaweza wakasoma, wakaendesha magari, wakawa na maisha mazuri.
Waishi vizuri.
Na mimi kwa kuwa nawaza hivyo nikasema ni kweli kabisa. Nikasema huyu ndio amenipatia huyu.
Mwenyewe huyu.
Hii ndio yenyewe hii. Maana kuliko ajifie kwa malaria, ajifie hapo nimesahau kwamba nami ni binadamu. Ninaweza nikafa.
Afe bule bule tu, ni bora tumpatie kitu.
Yani anakutaza. Yes, mganga ananitazamisha kama mimi siwezi kufa sasa.
Ehe.
Kama ila wale ndio wanaweza kufa. Nikasema ni kweli, bora nje nichomee mmoja ili angalau wanaobaki watafaidi kuliko afe hivi hivi tu, maisha yabaki yale yale.
Okay, sawa.
Kwa hiyo akawa amenielekeza kwa yule mganga ambaye yuko Shinyanga.
Okay.
Shinyanga ambaye sasa ni baba yake wa dawa.
Ndio.
Akaniandikia kibarua hapo kama rufaa nyingine tena.
Sawa.
Yuko Shinyanga sehemu moja inaitwa Nindo.
Okay.
Nindo huyo mshirikina yuko huko.
Ndio.
Na kipindi kile nilikuwa nawaita wale ndio baba sasa. Nilikuwa siwaiti washirikina. Ila kwa sasa ninathubutu kuwaita washirikina Kwa sababu nimeshatoka kule.
Ah, sawa. Sawa.
Amina, amina.
Amen, amen, amen.
Nije sasa nijipange.
Ndio.
Sasa wakati naenda kufanya masuala na huyu mganga wa Kisesa na tunapanga hayo, biashara yangu ya kule kisiwani kulikuwa na mtu anaisimamia.
Ndio.
Kulikuwa na mtu nimemweka, nikiwa sipo anaendesha hilo duka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikawa nimerudi kisiwani, nikauza, nikapata fedha kama shilingi 600,000.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja nimejipanga sasa rasmi niende kwa mganga kule Shinyanga, niende na kitu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa nikafunga safari, nikafika Shinyanga mjini hapo, nikaelekezwa kupanda magari yanaelekea sehemu moja inaitwa Nindo.
Nindo. Ni kijiji iko.
Nindo. Nindo ni kama tarafa hivi. Ila kijiji anachokaa yule mzee inaitwa Ukiriguru.
Okay. Okay.
Ya, nafikiri ndo mtaa Ukiriguru.
Sawa sawa.
Mseme pia nyingine inaitwa Mwamitirwa, Ukiriguru ya Mwamitirwa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nilipofika pale sipajui ni wakuulizia kwa sababu nimepewa tu anwani, maelekezo.
Yeah. Maelekezo.
Kweli nikafanikiwa kwenda, nikafika kwa yule mzee.
Yeah.
Nikafika kwa yule mzee.
Ilikuwa ni rahisi.
Nilienda nauliza.
Ah, sawa.
Na kwa kweli ni mganga kweli, ni mtu mashuhuri sana hapa Tanzania. Ni mtu sio Shinyanga tu.
Ah, sio Shinyanga tu, ni Tanzania.
Matajiri wengi nilioyaona pale ni ajabu sana.
Okay.
Ukiuliza yule mzee pale kwa matajiri wengi wa Shinyanga, wengi karibia robo tatu wana mali za kafara.
Okay.
Wana mali za kishirikina kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupata wenyeji.
Okay.
Nikaambiwa kuna gari inayoelekea kule Nindo. Kwa hiyo ukifika pale inatoka saa ngapi? Na ni moja tu kisha kuacha. Kwa hiyo inabidi usubiri nyingine kesho.
Nyingine.
Kwa hiyo nilifaulu nikafika pale.
Ah, sawa. Ndio.
Sasa nilipofika kwa yule mzee niliona kitu cha ajabu sana.
Uliona nini?
Niliona kitu cha ajabu sana. Nilikuta watu ni wengi sana. Yaani kama ni hospitali fulani hivi, kama hospitali yetu ya mkoa hapa Mwanza inaitwa Sekou Toure, nilikuta watu wengi sana.
Okay.
Sasa nikahisi labda hapo nilipoingia kuna msiba. Nikafikiri kuna msiba.
Okay.
Lakini hivyo ulizosema hapo ni kwa mganga.
Eh.
Na yule mganga ana heshima kubwa sana mita ile.
Ndio. Ndio.
Ni wale ambao wana heshima kwamba wamechimba visima ile maji huwa yakauki, ni watemi wa pale. Na kama unavyojua kwa kuwa na shida ya maji, kwa kuna watu wenye nguvu zao hizi za kiroho wakuwa wanaandaa mavisima hivi.
Na.
Sasa ile maji hayakauki, kwa hiyo kule wanakuwa na sifa fulani hivi. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta watu ni wengi, nikakaribishwa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta pale kuna miti mingi, afu ndege ni nyingi sana.
Ndege hao wanaoruka ruka hao.
Ndege hawa wadogo wadogo hawa. Sasa Yesu, mbona ndege hawapigi hata kuwaua kwa mbona kelele hivi za ndege ni nyingi?
Yeah.
Sikuwa najua kumbe kiroho pale kwa ushirikiano ule mzee kuna tafsiri yake.
Okay.
Sikuwa najua. Kwa hiyo nikafika pale, nikaenda kujitambulisha sababu ni mgeni.
Yeah. Ndio.
Akaniuliza, karibu, umenijuaje kwanza? Nikamwambia nimekujua kupitia mganga mmoja yuko hapo Kisesa.
Ndio.
Amenirifai nije kwako kwa sababu jambo nililo nalo amesema hana uwezo nalo, ila wewe kama baba yake wa dawa una uwezo wa kukifanya hicho ambacho nakitaka.
Sawa sawa.
Nilivyomtajia jina akasema, okay, nitaka kujua umenijuaje.
Okay, sawa.
Basi karibu, changamana na wenzio. Kwa hiyo pale watu huwa walali ndani, japo mzee amejenga nyumba ziko nyingi pale, na mfumo wa generator kama TANESCO yake mwenyewe na gari anazo, nyumba ni nzuri kabisa.
Okay.
Lakini kingine cha ajabu, yule mzee alikuwa anavaa mashuka haya mabovu mbovu.
Yaliyochoka choka.
Unakuta chawa wanatembea. Mzee yule hatoi chawa kabisa, nywele hachani.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza ngo utajiri wote mzee vipi? Kumbe inaonekana kwake ilikuwa ndio upako wenyewe sasa, ambao sasa kwa ulimwengu wake na uendeshaji wa mambo yake ndio upako.
Okay.
Kwa hiyo ndio naona kitu cha ajabu sana.
Okay, sawa. Ndio.
Kwa hiyo usiku ule hatukulala ndani ya nyumba zile. Wale watu wote wanalala nje, mvua ije isije, mnapigiwa mvua hapo hapo. Labda nguo tu mtazitunza ndani kama mvua ipo ili zisiroane. Ila zile ambazo mmevaa basi mtaroana nazo.
Hakuna kulala ndani.
Hakuna kulala ndani. Wanaokoka moto mwingi. Basi tukalala pale, tukaanza kujuana na watu. Huyu anakuambia nimetokea Zanzibar, huyu nimetokea Mbeya, huyu nimetokea wapi. Mpaka na watu nje ya nchi walikuwepo wa Kongo, wa Kenya, Wanyarwanda walikuwepo wengi sana.
Yeah. Okay.
Kwa sasa pale yule mzee ana biashara ya kuku. Na biashara ya kuku inasimamiwa na watoto wake. Kwa hiyo katika habari ya uganga wake kumwangalia mtu anatumia kuku.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale watoto wake nao wameshakuwa matajiri kwa kuwa wao wanauza kuku.
Pale.
Wanauza kuku pale. Wameweza kujenga nyumba zao nzuri. Kwa hiyo nilipofika pale sikuweza kuangaliwa, maana nilivyojisajili pale na daftari kusajili wanaokuja. Nilivyomwambia nimeelekezwa na mganga wa kisasa kuja hapo.
Ndio.
Kwa hiyo aliniambia kaa hapo mpaka nitakapokuita.
Aha.
Sasa mtoto wake sasa akasema lazima ununue kuku.
Ah, yeah.
Lazima ununue kuku, maana kuku zinaweza zikaisha saa yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi ninunue kuku. Na kwa kuwa unakuwa ni mgeni uko pale sio mwenyeji, inabidi ununue kwa bei yoyote ile ambayo wanayokuambia. Kwa hiyo nikajikuta nimenunua kuku kadogo tu 15,000.
Okay.
Sema sasa kwa kumbe umeshanunua tunapeleka taifa sasa yule aliyekuja yule mgeni tayari ameshapata kuku. Kwa hiyo unasubiri sababu kuna watu umewakuta foleni.
Foleni.
Kwa hiyo utabidi sasa wewe usubiri.
Ndio.
Sasa kesho yake wakati bado watu waendelea kwa foleni sijawa na sijui nitaitwa lini, akaja kiongozi mkubwa wa serikali.
Ndio. Ndio.
Kiongozi mkubwa wa serikali. Hapo sasa ilikuwa haya yote ilikuwa 2000 sasa ende 2004 twende 2005. Unakaribia uchaguzi.
Ah, okay.
Akaja kiongozi mkubwa wa serikali na alikuwa ni waziri.
Ni waziri.
Sasa waziri wa serikali ilikuwa inatawala kipindi hicho.
Aha.
Sitamtaja jina, na alikuwa waziri wa wizara gani.
Ndio.
Sasa sisi wadogo wadogo tulitolewa pale kwenye ule mji.
Okay.
Ikabidi tupelekwe kwenye mashamba ya mzee ya mpunga huko, kwenye vituo vyake vya ng'ombe, tukapelekwa huko. Kwa hiyo akawa anafanyiwa kazi yule waziri sasa.
Nyinyi msione, msimjue.
Tusione kwa kuwa ni mtu maarufu tusije tukasema hivi. Na kwa kuwa walikuwa ni kama mwaka uchaguzi, inaonekana yule waziri kwenye jimbo lake anataka apite tena.
Okay, sawa.
Anataka apite tena naye anaenda kuimarisha mambo yake.
Ndio.
Kwa hiyo yule waziri akafanywa yake siku nzima. Kwa hiyo usiku sasa tukaambiwa turudi.
Ndio.
Tukarudi na waziri ameshafanyia kufanywa amesharudi. Kwa hiyo tulipofika pale nilikaa wiki nzima kabla ya kuitwa, wanashughulikia watu wengine.
Ndani ya wiki hiyo unakuwa unafanya nini?
Nimekaa tu tunakula, tunakunywa, wala pale hujatoa chochote. Sababu yule bwana alishakuwa tajiri, ni mshirikina ambaye amefanikiwa.
Ana hela.
Ana hela. Na nilipokuwa naona ule umati watu wananishuhudia, wengine wameleta zawadi, wengine wanamsifia, nikajua hapa sasa jambo langu limepata mwarobaini, limepata dawa.
Hapo ndo penyewe.
Hapa ndo penye kosi kushakia.
Ndio.
Sasa wakati naenda kule sikuwa nimemwaga mke wangu. Nilikuja tu nilivyotoka kule nikachukua ile 600,000, nikanunua mzigo kidogo nikamtumia yuko kule.
Yeah.
Sasa kwa baadaye yule yuko kule akanitafuta hewani hakunipata kwa muda, simu imeishiwa moto.
Ndio.
Akampigia sasa ambaye ni mke wangu. Mke wangu akashangaa, yeye akawa anajua sasa mimi nirudi kisiwani sababu nilimficha.
Okay.
Nilikuwa nimemficha kwa sababu nilijua miongoni mwa watu akisema nitoe na yeye naweza nikamtoa.
Sawa. Kwa alitakiwa kujua kinachoendelea.
Hataki kujua.
Okay.
Basi nikamwambia nilipata dharura. Nilipata dharura. Kwa hiyo niko salama wala usiogope.
Ndio.
Uko wapi? Nitakwambia siku nikija wewe mimi nitakuwa salama. Kwa hiyo basi mama hakuweza kucomplain sana.
Okay.
Kwa hiyo akaalizika kwa sababu baba amesema.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya wiki nikaitwa sasa. Nikaitwa na yule mzee.
Ndio.
Akaniambia kabla ya kufanya chochote naomba uzunguke zizi la ng'ombe mara tatu.
Okay.
Nikazunguka ile zizi la ng'ombe mara tatu. Baada ya kumaliza mara tatu akanipa dawa niweke kwenye maji. Baadaye akaniambia nichukue mavi ya ng'ombe niweke mle.
Yeah.
Alafu nichukue na maziwa niweke mle. Nende nikaoge sasa. Hapo sasa ni kwenye saa 6 naenda saa 7 ni mchana sasa.
Okay.
Na pale kuna watu wengi, alafu zizi lile la ng'ombe lile halijajengwa, ni vimitimiti tu vimezibwazibwa hivi.
Okay, sawa. Na unaogea kwenye bafu?
Niambia niende katikati ya zizi la ng'ombe.
Ng'ombe wameenda kuchunga ng'ombe.
Ng'ombe wameenda kuchungwa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikachukua yale maji nikaweka mavi ya ng'ombe. Kwa ule muda nilikuwa sioni kama mavi, naona kama ni upako kabisa. Naona hapa sasa naenda kufunguka.
Mambo mazuri tu.
Kwa hiyo nikachukua na maziwa, sababu maziwa nayo hapo unapewa bure kabisa.
Okay.
Nikamimina humo, nikavua nguo bila kuangalia wangapi wanaangalia. Basi nikaoga. Na shida ya shetani ni mbaya sana kwa kweli. Sasa ibilisi anazalilisha watu. Nikavua tu bila kujali nani anaangalia, na pale walikuwepo wanawake na wanaume, mabinti, wazee, watu wa rika zote walikuwepo pale.
Lakini hujali.
Sikujali.
Sawa.
Na sikuwa naoga tu mimi peke yangu. Wewe wengine na unakuta unapishana amemaliza.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikaoga pale, nilipomaliza basi yule kuku sasa akaletwa. Akaletwa sasa ndo nikapata uhalali wa kukaa sasa kwenye madhabahu ya yule mzee.
Okay.
Mzee sasa akamchukua yule kuku akamchinja.